Lakini mimi nitoe wito kwa wafanyabiashara. Shida yetu ni kwamba hatutoi ushirikiano utakaotusaidia kuwabana watu wanaohujumu serikali. Hatutoi ushirikiano kwa sababu kuna kelele kwamba sisi tumeuziwa maeneo, sisi kuna rushwa, lakini mwisho wa siku watu hawatoi ushirikiano. Mimi niwaambie, serikali iko makini, na sisi tukipata fununu kama hizi ambazo tumezipata, tumeshapata baadhi ya taarifa, tutazifanyia kazi. Ama mtumishi au mfanyabiashara yeyote atakayehusika na jambo hili atakamatwa na tutamfikisha katika vyombo vya sheria kama kipindi hiki hatakitumia vizuri. Lakini mwisho nieleze, kuna faida kubwa ya mfanyabiashara kujitokeza kueleza kwamba mimi hapa nimepangishwa. Ukijitokeza tunakupa hicho kizimba, tunakupa. Kamati yangu ya ulinzi na usalama tangu jana tumekuwa tukifanya nayo kazi pamoja, lakini tunashirikiana na ofisi ya manispaa na ofisi ya mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunashirikiana nao. Sisi tumeanza tu kupita njia, lakini mimi naamini ndani ya siku hizi tatu tutakuwa na mabadiliko makubwa. Na hapa nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, ametusaidia sana kutupa mwelekeo. Lakini mwelekeo ninavyouona, tutafikia mahala wafanyabiashara hawa watakuwa na vizimba vyao wote, tunaamini hivyo, kwa sababu wengi wameshaanza kujitoa, hasa wale ambao watumishi na wafanyabiashara ambao walikuwa na miliki maeneo mengi. Kwa hiyo mimi niwaambie wananchi waendelee kufanya biashara zao kama kawaida, mambo ni mazuri na maagizo ya Mheshimiwa Rais tutayatekeleza kwa nguvu zote. Baada ya kipindi tu cha siku tatu za maagizo tutamaliza, na baadaye tutaanza sasa kuweka msingi mzuri wa uendeshaji wa soko.